Tuangalie ufupisho. Soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali yatakayofuata. Watoto wa mitaani ni watoto wanaorandaranda kwenye barabara za mji au mitaa wakitafuta vyakula na usaidizi wa aina yoyote kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo. Watoto hawa wamepachikwa lakabu maarufu chokoraa. Watoto hawa hutoka wapi? Je, wanazaliwa mitaani? Kuna vyanzo mbalimbali vya watoto hawa, mosi ikiwa ni ukahaba. Baadhi ya wazazi wa watoto hawa ni makahaba ambao kwa bahati mbaya wanapotungwa mimba na wakashindwa kuavya uishi kuzaa wanaharamu ambao huwalea kwa muda wa miaka 3 na kisha kuwarusha mitaani. Asili nyingine ya watoto wa mtaani ni kuvunjika kwa ndoa. Wazazi wanapotengana, watoto hukosa mihimili na hivyo kushika hamsini zao hadi mtaani kutafuta usaidizi. Sababu nyingine ni watoto wanaoachwa na wazazi wao, yaani mayatima, baada ya wazazi hawa kuaga dunia. Hawa hukosa mtu wa kuwashughulikia na hatimaye hujipata mitaani. Asili nyingine ni familia maskini ambazo hushindwa kutimiza mahitaji ya kimsingi ya watoto na hatimaye watoto hawa wakaishia mitaani. Vilevile kuna watoto wanaozaliwa mitaani kutokana na wanaume na wanawake ambao wameishi mitaani hadi wakawa wazazi. Watoto wa mitaani hukumbwa na matatizo chungu nzima. Wao hukosa chakula, mavazi na malazi. Hawana mahali pa kulala, hivyo basi inapaswa kuwa wanajikunyata kwenye mitaro ya maji taka na kwenye mijengo ambayo haijakamilika kujengwa au magofu ya nyumba, huku wakibugunywa na baridi na hatimaye kupata maradhi ya kila ama. Usalama kwao ni msamiati usioweza kugonga vichwa vyao. Suala la watoto wa mitaani ni kero kwa kila anayetumia huduma za mjini. Watoto hawa hupamba miji kwa sura mbaya ambayo huchora taswira ya jamii katili isiyodhamini ubinadamu. Baadhi ya chokoraa hutumia lugha chafu na vitisho katika kuomba usaidizi kutoka kwa dinasi wapita njia. Swali linalopita kwenye akili ya watu wengi ni je, hali hii itakomeshwa vipi? Uwezo wa watoto mitaani ni tatizo la kijamii, hivyo samani. Uwepo wa watoto mitaani ni tatizo la kijamii, hivyo basi linahitaji kila mwanajamii kuhakikisha ametoa mchango madhubuti kukomesha tatizo hili. Wanajamii wanafaa kuwa waadilifu, wajiepushe na ukahaba na ngono za kiholela. Aidha, kila mtu anafaa kutia bidii kutafuta riziki na pia kupata idadi ya watoto anaweza kuwalea bila usumbufu. Watoto mayatima nao walelewe na jamaa wa wazazi wao. Wasio na jamaa wapelekwe kwenye mashirika ya kutunza watoto. Watoto ambao tayari wako mitaani wasaidiwe na serikali kupata makao ya ajira. Tukifanya hivyo, mitaa yetu itakuwa nadhifu, salama na mahali pazuri pa kuishi. Swali la A. Ukizingatia mambo muhimu pekee, fupisha aya tatu za kwanza. Wakati wote ukiambiwa ufupishe aya za kwanza tatu, angalia ni kitu gani kinazungumziwa katika zile aya za kwanza tatu, ndio ujue ni mambo gani muhimu. Kama aya za tatu za kwanza zinazungumzia asili ya watoto wa nini wanaorandaranda, asili yao ni nini ya watoto hao wa chokora, ndio inaulizwa hapa kwenye haya hizi za tatu. Kwa hivyo kuna swali ambalo huwa limelenga katika, hata kama umeambiwa fupisha haya za kwanza tatu.
Na sasa hapa ndio watu kwanza ulikuwa unapaswa kutumia haya moja, wengi hawakutumia, wengine walisahau kupigia mstari nakala chafu, hivyo nikasahisha nakala chafu. Ndio sasa ukumbuke kwenye ule mtihani unakuja. Kwanza na wengine walisahau wewe sahau kwenye KCSE, sahau kuandika maneno pale upande wa kulia chini. Watu walisahau. Wakati unafupisha na nimekufunza vizuri, upaswi kuandika mifano pale. Sijui kwa nini ulisahau. Kwa hivyo ukiangalia asili hizi haya za tatu zinazungumzia asili ya watoto wa kwanza tumeambiwa kuna ukahaba, si ndio? Pia kuna ngono za kiholela, kuvunjika kwa ndoa, uyatima, kutelekezwa na jamii, na mwisho kuna umaskini katika familia. Kwa hivyo ulikuwa unahitaji tu uandike 5 hapo, alafu nikupe moja ya mtiririko. Hivyo tu. Kwa hivyo wakati wote ukiambiwa ufupishe haya hizi, unaangalia ni swali gani, ni mambo gani yanazungumziwa katika hiyo haya, ndio wewe mwenyewe ujikite katika mambo ambayo muhimu katika hizo haya za kwanza tatu. Swali la ba, eleza matatizo ya watoto wa mitaani na uonyeshe jinsi ya kukabiliana na kero hili. Kwa hivyo hapa unaambiwa uonyeshe matatizo ya chokora na pia jinsi ya kutatua ile kero, si ndio? Kwanza ukiangalia matatizo, kwa hivyo hapa nilikuwa nahakikisha una hoja 9. Kwa hivyo uwe na 4 za matatizo na uwe na 5 za kutatua kero. Kwanza katika matatizo kuna kukosa chakula na mavazi, si ndio? Kuna magonjwa mbalimbali, kuna kukosa usalama na kuna kukosa nini? Malazi. Sasa unatatuaje kero hii? Kuna jamii kuwa waadilifu. Yaani hapa wanakuwa waadilifu kwa sababu wanaepuka zile ngono za kiholela. Kuna kupanga uzazi. Kuna bidii katika kusaka riziki. Makao ya tunza watoto kusaidiwa. Na kuna serikali kushughulikia walio mitaani. Sasa hapa muhimu sana ni wewe ungesoma ule muktasari wa ufupisho, ule ufahamu wa ufupisho na uelewe. Alafu udondoe jinsi ambavyo nilikueleza. Lakini ilionekana kuwa wengi walisoma mara moja. Kulingana vile mimi niliona majibu, ulisoma mara moja tu. Jambo hilo si nzuri kwa sababu nakusisitizia haya ni maisha yako. Lazima utilie nini? Mkazo mambo haya. Kwa hivyo nikirudi.